Kupitia ahadi mbalimbali ambazo Bwana aliweza kuzitoa. Tunakushukuru kwa wema wako, naendelea kumtia nguvu, naendelea kumwezesha Bwana. Baba, katika jina la Yesu, simamishe imara katika huduma yake. Mungu endelee kuwa pamoja naye. Mungu endelee kumuinua kwa viwango vya juu katika jina la Yesu. Ninakataa kila vikwazo, ninakataa kila roho za kumkatisha tamaa, ninakataa kila nguvu za giza. Mungu kaonekane, Mungu mfanye kuwa kielelezo, Mungu kamuinue, Mungu mfanye kuwa nuru ya mataifa, na katika kazi zote anazozifanya neema yako ikaendelee kushuka juu yake. Mungu simpungukie Bwana, kila atakachokifanya Bwana aendelee kuona mafanikio, aendelee kuona baraka zako wa Mungu wa mbinguni. Wananchi wote mfalme, katika miradi inayofanyika waendelee kuunga mkono Bwana kwa ajili ya juhudi alizo nazo. Ninakushukuru Mungu wa uzima, utaendelea kuonekana. Utabariki rais wetu Bwana, utabariki mawaziri, utabariki wakuu wa mikoa, utabariki wabunge, utabariki madiwani, utabariki viongozi wa serikali na chama. Neema yako Mungu endelee kuonekana. Mungu, kila huduma unayoifanya, kila kazi wanazozifanya Bwana Mungu wa majeshi, tuendelee kuona chemichemi za baraka. Ninakushukuru kwa kweli mwaminifu. Pokea sifa na utukufu mbinguni na duniani, kwa tunakurudishia ni katika jina la Yesu aliye na mkombozi wetu. Amen.
Nikaenda kule Murukurazo, wakati huo nikiwa mdogo, nikachota maji. Siku nyingine wale vijana marafiki zangu akina Scott Rusabi wakasema, ndugu yangu, twende sehemu moja inaitwa Mkisenyi na kwenyewe kuna maji. Nikaenda na Mkisenyi kwenda kuchota maji. Siku nyingine nikasema, ise, mimi nikiwa mkubwa nikasoma, nikawa na uwezo, wananchi wa Mabawe nitawaondolea adha ya kukosa maji masafi.
Maji tunakunywa kunywa, umeme tunawasha washa washa.
Siku nyingine nilikwenda Murugomero kuchota maji. Nilipofika kule mvua ilikuwa imenyesha, nikateleza nikadondoka na dumbo. Mabawe oye! Nikasema siku nikisoma nikapata hela nitakuja kuwasaidia wananchi wa Mabawe. Kweli Mwenyezi Mungu amesaidia. Shule na vyuo nikasoma nikamaliza. Wazee wakasema, kijana njoo ugombee ubunge unaweza ukatusaidia. Na mimi nikasema nikija nitaanza na ile ahadi yangu ya Mabawe. Mliponipa ubunge nikatafuta hela shilingi milioni 371,454,740. Nikaleta mradi wa maji Mabawe, maji yaende Mkaliza, maji yaende Murugina. Hapo vipi? Hapo vipi? Maji yanatoka kwenye DP zote. Na mimi nataka kuwapa ofa. Wewe dogo nipe milioni 1 hapo.
Ametenda mema, huyu Yesu ni
Mabawe oye! Naomba jamani, Mabawe safi. Hii ni shilingi milioni 1. Imetoka kwenye mfuko binafsi wa mbunge wa kwake mwenyewe. Shilingi milioni 1 na kwenda kununua umeme na kwenda kuweka kwenye pampu ile pale wanako pampu maji yaende kwenye tenki. Bwana shemeji, Mabawe oye! Niendelee nisiendelee? Nasema hivi, nataka wananchi wangu wa Mabawe wanywe maji bure bila kulipia hata mia. Lakini maji hayo ya bure itakuwa ni mwezi mmoja wa ofa ya mbunge. Miezi mingine mtalipia maji kwa utaratibu ambao wameshausema. Ninatoa shilingi milioni 1 kutoka kwangu mwenyewe na mkabidhi diwani wenu, ataweka utaratibu kupitia jumuiya. Mtanunua ruku kwa ajili ya kuweka mle mwezi huo wananchi wachote maji bure. Hapo vipi?
Come on man, nataka nisikie hii. Soma hilo.
CCM.
Wananchi ni wicha lile nyakuba. Ndugu wananchi wa Mabawe, hivi mzee Victor Tamalengero yupo kwenye huu mkutano? Yupo? Ajaje eh? Haya basi, mzee Victor alikuwa akinikumbusha, ananipigia pigia mbunge maji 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 maji, sasa yanatoka na ofa nimetoa, mwambieni mzee Victor maji atapata. Hapo vipi? Kwa upande wa Kumuzuza, Kumuzuza na yenyewe ni sehemu ya Mabawe. Wananchi wa Kumuzuza wasio wakafikiri nimependelea Murugina na Mkaliza peke yake. Naomba niwaeleze rasmi. Niliomba shilingi milioni 941,351,342 na senti 74 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa kupeleka maji Kabanga mpaka kwenye kijiji cha Kumuzuza. Kawaambieni wananchi wa Kumuzuza, mbunge wenu hajawasahau, anawapenda na nyie mnakwenda kupata maji. Ujenzi wa mradi unaendelea. Mambo ya NIDA nilishaahidi. Muda si mrefu watakuja watu wa NIDA Mabawe, watakuwa wameambatana na watu wa uhamiaji. Watakuja Mabawe, watakaa hapa siku tatu, wataandikisha wananchi wote wanaotaka kupata vitambulisho. Pesa za mafuta nitatoa mimi. Pesa za posho wakitaka kula kabaragara za Mabawe, pesa nitatoa mimi. Watakuja hapa watu wa NIDA na uhamiaji, watakaa hapa, watawahudumia. Nimuombe mheshimiwa diwani aende pale NIDA achukue fomu azilete, awagawie mapema, ili wananchi muanze kuandaa vielelezo vinavyotakiwa ili muweze kupata kadi zenu za NIDA. Mtakumbuka mwaka 2020 nilisema ni marufuku wananchi wangu kushushwa kwenye magari eti ni Warundi au ni Wanyarwanda. Ukiwa na sura nzuri na shepu kama Marieta wanasema huyu ni Mnyarwanda. Mabawe oye! Nikasema ukiwa kama twiga mama yake na Rubagora wanasema huyu sio Mhangaza. Juliet Mtihisha hoye! Twiga wa Rubagora hoye! Wakikuona na urefu wanasema a, huyu sio wa Tanzania. Mimi nikasema mkinipa ubunge mambo hayo nitayamaliza. Na mwarobaini wa kuyamaliza ni kuwapa vitambulisho vya taifa. Ili mpate vitambulisho vya taifa kwa urahisi ni kuwa na hela. Hela ninazo, nitawalipa, watakuja hapa. Mabawe oye! Hapo vipi?